Nipo na mkulima ambapo tutazungumza mawili matatu na kilimo cha zao la kahawa. Mzee, habari yako?
Nzuri nzuri nzuri.
Watanzania kupitia Shamba Hub TV wanatamani kukufahamu. Unaitwa mzee nani?
Naitwa Adam Kalonge.
Adam Kalonge.
Shamba limesajiliwa kwa jina la Farm.
Farm.
Kalonge Farm.
Unalima nini sasa hapa?
Nalima kahawa.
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 Hongera sana. Natamani utuambie ni eneo gani, kwa sababu wengi wanajiuliza, inawezekana unalima kahawa lakini ni wapi?
Ni eneo la Terere, kata ya Shiwinga, ambayo ni wilaya ya Mbozi, mkoa wa Songwe.
Okay.
Ndio.
Sawa, umesikia mzee anakuambia ni wilaya ya Mbozi lakini mkoa wa Songwe, na Shamba Hub tumefika huko all the way kutokea Mbeya, na tuko hapa kuhakikisha kwamba kijana Mtanzania unajua taarifa nyingi sana za kilimo cha kahawa, na tumepata usaidizi wa kukutana na bwana huyu kutokea kituo cha utafiti wa kahawa Tanzania TACRI, ambapo tumetoka kuzungumza na ndugu yetu Dismas, na leo tuko hapa tunazungumza. Mzee, ni
Iko kwenye damu, wazazi wangu walikuwa wakulima wa kahawa. Na nilianza kulima kahawa mwaka 9.
wote huo umekuwa unafanya at least jitihada za kuwafahamisha vijana umuhimu wa kulima zao la kahawa.
Sana kwa sababu nilipoanza kulima kahawa tulikuwa zamani tunalima mbegu ambazo zilikuwa za kawaida hizi nylon. Lakini tulikuwa tunapambana magonjwa, kipato kilikuwa ni kidogo sana, kahawa ilikuwa inadondoka. Lakini mimi kuanzia mwaka 2017 niling'oa kahawa ya zamani yote. Nilianza kupanda mbegu mpya ambayo inaitwa Compact, ambayo mpaka sasa hivi nina miche karibu 118,000.
Okay. 100,000
Compact 118,000,
ambayo ni sawasawa na ekari ngapi?
ambayo sawa na eka karibu 120 na.
Okay. Tuanzie hapa katika kung'oa miche ya zamani na kupanda hii miche ya compact. Kwa nini uliamua kufanya hivyo? Nini ulikiona katika kubadilisha miche hii?
Nilikiona hicho kwa sababu ilikuwa hiyo miche yote tunalima, ukianza kupiga madawa unaweza kukuta umetumia labda milioni 200 mpaka 300 kwenye kupiga madawa na vibarua, na kahawa bado inadondoka. Unakuja kumaliza msimu na chuma kahawa, hiyo hela hairudi kwa sababu magonjwa ni mengi. Lakini tulipopanda compact, angalau unaweza kutumia hata milioni 300 ukapata hata faida milioni 30, milioni 50, maisha yanaendelea.
Okay. Okay.
Angalau hii inaleta faida, sio hiyo miche ya kizamani.
Okay.
Ndio.
Sawa, ni mkulima ambaye aliamua kufanya mapinduzi katika kupanda miche ambayo imefanyiwa utafiti na taasisi ya utafiti TACRI Tanzania. Tuanzie hapa katika kuzungumzia miche ya compact. Unaizungumziaje TACRI katika utafiti wao wa kuleta hii mbegu aina ya compact?
Kwa kweli utafiti wa TACRI wametukomboa sana. Kwa sababu nyuma hapo kuna kahawa ilikuwa inaitwa Ruirui. Tulikuwa tunaipata kwa mtu mmoja alikuwa anaitwa Sinienga ambaye yuko Ipunga. Tulianza nayo hiyo kidogo, lakini tukawashawishi hao watu wa Compact nayo waangalie miche wanaipata wapi. Kweli na wenyewe walifanya utafiti wakapata miche, tukaanza kuchukua kwao. Mpaka sasa hivi tunachukua miche TACRI. Hii miche yote niliyobadilisha hapa, 100% imechukua miche TACRI.
Okay.
Na mara nyingine kama tunataka kuzalisha wenyewe, tunakwenda pale tunaomba mbegu, unapandikiza mbegu mwenyewe, unakuja kupanda. Ndio kama unavyoona matokeo ya kahawa hii. Hata nikikupeleka kwenye kahawa ambazo zipo za kizamani, tunazo, nina miche kama 20,000 na, lakini huwezi kulinganisha na punje unavyoziona za kahawa hizi. Tofauti kabisa.
Okay.
Kwa sababu mwaka mzima hapa ina maana wameanza kupiga dawa juzi, itakuwa ni mara ya pili. Wakati ile miche ya kawaida kila baada ya siku 21 lazima upige dawa. Wengine mpaka siku 15 lazima upige dawa. Sasa unakuja kujikuta umepiga dawa huna chochote, unapata kahawa hamna chochote unaweza kupata kwenye kahawa.
Okay.
Ndio.
Uzuri wako umekuwa umefanya kilimo kwenye ile mbegu ya zamani ambayo ulibadilisha na sasa hivi unafanya umelima hizi mbegu ambazo zimegunduliwa na TACRI, si ndio? Kuna tija gani umeiona kati ya ile miche iliyopita na hii hapa?
Tija hii nimeiona kwa sababu sasa hivi hata kama nimelima situmii madawa mengi napata faida.
Okay.
Situmii madawa mengi. Ile ya zamani ilikuwa tumia madawa mengi faida hamna. Kwa hiyo hela yote inaishia kwenye madawa.
Okay.
Ndio.
Kwa mtazamaji wa Shamba Hub TV na msikilizaji wa Access FM Radio, natamani uzungumze na Mtanzania ambaye analima zao la kahawa, namna ambavyo anaweza akatumia TARI katika kubadilisha maisha yake kupitia kilimo cha kahawa.
Kwa Mtanzania ambaye analima kahawa, kama atakuwa ana mbegu ya TACRI, Inaweza kumfikisha pakubwa sana, kwa sababu atalima kahawa yake kizaa, atachuma, hatatumia gharama nyingi sana. Kwa wale ambao wana miche ya zamani, waanze kubadilisha taratibu taratibu, kwa sababu magonjwa saa hizi wanalalamika sana watu, magonjwa kwenye miche ya zamani ya magonjwa mengi sana, magonjwa ya fungus nini na kila kitu. Lakini kwa sasa hivi kwa miche hii ya TACRI haina magonjwa. Analima mtu kahawa yake kikua, hana shida kuhangaika na nani na madawa na nini na nini, sumu tu ndio anaweza kuhangaika nayo. Kwa hiyo wabadilike wakulima. Angalau sasa wakulima wakibadilika, wakiona wakianza kulima mbegu za TACRI, watakuwa na maendeleo makubwa sana. Na hata hivi tunahamasisha bodi ya kahawa kama yenyewe itakuwa na mchango mkubwa wa kuhamasisha hivyo watu kwa Mbozi hii, kama wote watapanda kahawa za TACRI, kwa kweli zao la kahawa litakuwa ni juu sana.
Okay.
Kwa sababu zile asilimia ambao wanapata makusanyo ya mwaka yatakuwa ni makubwa, kwa sababu wakulima hawatakuwa na magonjwa hamna kwenye hizi mbegu. Hizi mbegu za zamani hizi zimeshapitwa na muda wake.
Okay.
Ndio.
Sawa, tukiwa tunazungumza hapa, vijana sasa hivi wamekuwa wanaona kama kahawa ni zao fulani hivi la wazee wazee. Natamani uzungumze kitu na vijana, kwa sababu sisi kama Shamba Hub tupo kwa ajili ya kumhamasisha kijana alione zao la kahawa ni zao ambalo linaweza kumletea faida katika maisha yake. Na tuna mifano kadhaa ambayo tumezungumza na Dismas, ametuonesha baadhi ya vijana ambao katuelezea vijana ambao wanalima kahawa, vijana wadogo kabisa. Una neno gani la kuambia vijana ambao watakutazama kupitia Shamba Hub, lakini pia kukusikiliza kupitia kipindi chetu cha radio?
Vijana wanaokuwa hata kama wanafanya biashara, lakini wanatakiwa wawekeze sana kwenye zao hata la kahawa, kwa sababu zao la kahawa linatuletea dola nyingi sana. Hakuna zao ambalo unaweza ukauza ukapata kwa dola. Huwezi kulima mahindi ukauza ukapata kwa dola. Huwezi kulima maharage ukapata kwa dola. Huwezi kulima migomba ukapata dola. Zao la kahawa, kwa mfano kama sasa hivi mtu ana kahawa imezaa, hata akiwa na shida, akienda kwa mtu yoyote yule, jamani, mimi nimetingwa hapa, labda nina shida wanafunzi, nina nini, jamani, hebu nipeni mbolea nikaunge kahawa yangu, napewa. Lakini huwezi kulima mahindi ukaenda kwa mtu akakupa mbolea ukaweke, au akakupa hela ukasomesha mtoto, huwezi kupewa. Yaani mtu mwenye kahawa hata kama ana shida, anatatua shida yake.
Okay.
Kwa sababu watu walima kahawa, anaenda kwa mwenzake, bwana wewe si una hela naomba nisaidie bwana. Nitakapopima kahawa nitakuja kukupa hela. Kuna mkopesha kwa sababu namuona mwenzio kweli amepambana, amelima, ana kahawa, maisha yanaendelea. Unampa, unasema huyu jamaa ametingwa kweli, tumpe, tunampa.
Okay.
Na watu wengine ukienda kwa mtu unampa. Hata mimi mwenyewe hapa nilipo, kahawa yangu nauza direct export nje. Lakini nikiwa na shida kwa watu wananunua kahawa yangu mpaka sasa, hata nikisema milioni 50 wananiingizia. Sisubiri, hawasubiri mpaka kahawa ije sijui ni chume niwapelekee, hapana. Hata milioni 50, hata milioni 100 wananiingizia. Kwa sababu wanajua shamba liko vizuri na kahawa ipo. Sasa kwenye ningelima mahindi mpaka sasa hivi na mahindi karibu eka 300 na nilizolima.
Okay.
Lakini huwezi kwenda kwa mtu asema nina mahindi eka 300 hizi, naomba unipe hela, hawezi kukupa.
Okay.
Lakini sio kahawa.
Okay.
Kahawa nakupa. Kwa vijana wasiangalie kama wana maeneo, wajitahidi kuchimba kahawa. Hata mtu kama ana eka 5 anaweza akachimba akaacha hata eka 1 kulima mahindi kwa sababu yeye ni chakula. Lakini akaamua kuchimba sehemu nyingine akawa na kahawa. Ni mkombozi mkubwa sana kahawa kwenye kwa mfano kwa mkoa wetu wa Songwe.
Okay.
Ndio.
Sawa, mzee, labda wakati tunaelekea mwishoni kwenye mazungumzo yetu, mzee upo kwenye vyama AMCOS?
Hapana, mimi siko kwenye mkozi.
Okay.
Ninafahamu.
Oh, unafahamu.
Ninafahamu.
Sawa, lakini unaona kuna tija watu kujiunga kwenye hizi AMCOS ama vyama?
Tija ipo kujiunga kwa sababu kahawa atapeleka wapi? Hawezi kuwa tu na kahawa akasema yeye anajiuzia mwenyewe. Kama mimi na shamba kubwa. Wenye mashamba kubwa ndio wanajiuzia kahawa. Lakini wale lazima wawe na vikundi vyao, waungane pale kwenye mkozi wakauze kahawa zao. Isipokuwa tu ni bei ambazo zinakuwa labda zinayumba yumba. Unakuta mtu alizoea kahawa labda bei ilikuwa ni shilingi 8,000, 6,000. Mwaka unao kuja anapata 4,000. Sasa akisha ona bei ndogo anaanza kusema huko kuna bei ndogo kuna nini, lakini ni hali ya kawaida.
Okay.
Hiyo ni hali ya kawaida.
Asante. Tukumbushe jina lako.
Mimi naitwa Adam Kalonge ambaye naishi Haterere.
Asante sana mtazamaji. Adam namalizana naye hivyo, ni mkulima mkubwa sana wa zao la kahawa na amepata usaidizi kutokea TACRI kwa kupewa miche ambayo sasa hivi ndio inapigiwa chapo, miche ya compact ama chotara. Na namalizana naye hapa. Of course tutaenda kuzungumza pia na mkulima mwingine kuhakikisha kwamba unapata ushuhuda kutokea huko field. Hii ni Shamba Hub. Baba amekwambia Kilimo cha kahawa kinalipa. Unaweza ukawa na shamba ukaomba tu watu wakuingizia hata milioni 50 ukazipata. Mimi naitwa Innocent Josia. Shamba Hub karibu yako, bado tuko na mzee Kalonge anajaribu kutuonesha namna ambavyo kilimo cha kahawa anakifanya, na tuko hapa nyuma yangu unaweza ukaona mashine kubwa sana, lakini yeye anaita CPU, lakini tutapata taarifa zaidi hapa kwa nini inaitwa CPU na inafanya kazi gani. Mzee Kalonge, tunaona mashine ambayo iko nyuma yetu. Hii ni mashine ya nini?
Hii ni mashine inaitwa CPU ambayo inachakata kahawa mbivu ambayo tunaita dead chili. Kwa hiyo huu mtambo ambao sisi kahawa tukitoka shambani kuchuma, ukiingiza watu saa 2 asubuhi kuchuma mpaka saa 10 jioni, wanakuja wanapima kahawa, tuingiza kwenye mtambo, mtambo unachakata, ukisha chakata inaenda kwenye maji safi, ikikaa masaa 8 asubuhi saa 2 au saa 3 unatoa kahawa kupeleka kwenye waya kuanika.
Okay.
Na huu mtambo umenunuliwa mwaka 2012, lakini ulifungwa mwaka 2015. Walikuja kufunga kutoka Colombia. Tumenunua Colombia, nimenunua Colombia mtambo huu. Kwa hiyo unachakata kahawa kwa saa tani 5.
Kwa saa tani 5.
Kwa saa moja tani 5. Kwa hiyo ninakuwa sina shida hata nikiingia shambani nikiingiza vibarua wengi wakichuma kahawa hata kama ni tani 20. Tuna masaa 4 tu ya kuchakata na kumaliza.
Okay.
Kwa hiyo kila kitu kinakuwa safi, kwa hiyo hatuna shida kwenye mtambo.
Kwa hiyo tukizungumzia mafanikio ambayo umeyapata kupitia zao la kahawa, ni nini unaweza kuwaambia vijana ambao wanakutazama sasa hivi?
Ndio wao wanaangalia mafanikio kama haya ambapo unanunua mtambo mzee, unanunua mtambo, unaendelea na maendeleo. Kwa hiyo vijana wanatakiwa tu wawe waangalie kwamba ni nini wazee tunafanya, na wao wanatakiwa waige sasa, wakiwa na maeneo wachimbe kahawa ili maisha yaendelee.
Okay.
Ndio.
Sawa, huu ni mmoja kati ya mtambo ambao mzee anaumiliki hapa, na kazi kubwa sana ni kuchakata kahawa ambayo anaenda kuiuza. Na tumezungumza kidogo, biashara yako hauifanyii hapa nje, si ndio? Unazingatia vigezo gani kuhakikisha kwamba kahawa yako inauzika sana nje, una export sana?
Vigezo tunatumia ni ubora wa kahawa. Ubora wa kahawa ni kutoka shambani. Ubora wa kahawa ni matunzo ya kahawa kutoka shambani. Unapotunza kahawa kutoka shambani, kutengeneza vizuri shamba lako kuwa zuri na uchumaji ukiwa mzuri, unapoingiza kwenye mtambo, maana yake ile kahawa inakuwa haijachacha. Ndio maana kununua mtambo huu mkubwa, kahawa inakuwa haijachacha. Unajua kahawa ikichacha, ukichuma leo, ukisaga kesho, kahawa inakuwa imechachuka. Sasa sisi tunatumia kahawa isichachuke, maana yake unatoka shambani saa 2 unaingiza kuchuma, jioni saa 12 umeingiza kahawa kwenye mtambo, kesho yake masaa 8 au 9 imeingia kwenye waya, unaitengeneza kutumia kwenye waya kama unazo waya hizo za chini hizo. Maanake na watu ambao wanaipeleka kwenye waya wanatakiwa wasipakae mafuta ya aina yoyote. Awe mtu ambaye amenawa, hajapaka mafuta, perfume ya aina yoyote, awe kama alivyo, ndio unapata ubora wa kahawa.
Okay.
Na tukisha ikausha kahawa pale, tunapeleka kwenye kiwanda kama MCSCO, viwanda kama Lima, kama GDM, unapeleka pale unaikoboa ile kahawa. Sasa ikibaki clinical ndio wanakuja kuichukua wale ambao tunapelekea hiyo kahawa.
Asante sana mtazamaji, anaitwa Mzee Kalonge, yuko Songwe hapa. Hii ni kama part 1 hivi, lakini naamini kabisa tutakuwa na mwendelezo wa kuzungumza mengi sana kuhusiana na zao la kahawa hapa kutokea Songwe. Kuna vichanja fulani naviona nyuma hapa, nafikiri kameramani wangu atapata nafasi ya kupiga picha kidogo, lakini hapa niachane naye. Next week tena tutakuja kuzungumza mengi sana kutokea hapa katika eneo lake ambalo anatumia kuchakata zao la kahawa.